Ayubu 41:11. Ni nani aliyetangulia kunipa hata nimlipe? Kila kilicho chini ya mbingu nzima ni changu. Kwa hapa anasema ni nani aliyetangulia kunipa? Kwa sadaka ya ufadhili, sadaka ya ufadhili ni sadaka itolewayo kutangulia jambo fulani. Una jambo fulani, unataka msaada wa Mungu, unaanza kulitolea sadaka hilo jambo ili Mungu awe mfadhili wake. Unataka kufanya biashara fulani, mradi fulani, huduma fulani, unaweka sadaka ili Mungu akuletee msaada huko uendako. Sasa bahati mbaya hawa walianza kwenda, walipoona mambo yamegarambuka wakakimbilia kwa nabii. Anaanza kuweka sadaka, hakuanza kurusha mishale. Na wewe usianze kufanya biashara, usianze kufanya pirika pirika. Kwa biashara nyingi, miradi mingi imekufa kwa sababu haina mfadhili. Kwa ni nani aliyetangulia kunipa ili nimlipe? Ayubu 41:11. Nani alitangulia kunipa? Kwa mahali hapa tunajifunza. Maana yake ukitoa hiyo sadaka inakupa sauti. Hautaenda peke yako, hautaenda bila msaada, hautaenda kwa elimu yako, utaenda kwa msaada wa Mungu. Kumbukumbu la Torati 8. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowaapia baba zako kama hivi leo. Sadaka ya ufadhili ni sadaka inayoleta nguvu za kimungu, uwezesho wa kimungu, nguvu za kimungu na uwezesho wa kimungu kwa mtoa sadaka. Kwa wewe Mkristo uliamini, bila msaada wa Bwana hauwezi. Kwa msaada wa Bwana tutatenda makuu. Kwa msaada wa Bwana tunamiliki. Kwa msaada wa Bwana tunatawala. Kwa msaada wa Bwana tunashinda na zaidi ya kushinda. Mithali 8:17 hadi 21. Bwana anasema nawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, na utajiri udumuo na haki pia. Matunda yangu hupita dhahabu, naam dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyoteule. Natembea katika njia ya haki, na katika mapito ya hukumu, niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Kwa hili Mungu akujaze mali. Yaani Mkristo, nifafanue hapa. Nilieleza vitu vinne kama sio vitano ambavyo vilifanya Yesu afe msalabani. Kitu cha kwanza nilisema laana ya dhambi. Yesu amekufa msalabani ili wale ambao tulilaaniwa kwa sababu ya dhambi ya Adamu tupate ukombozi kwa damu yake. Mathayo 26 mstari wa 26 hadi 28, Yesu anasema hii ni damu imwagikayo kwa ajili yenu, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Kwa Yesu amekufa kuondoa dhambi. Upaswi kuishi maisha ya dhambi. Zaburi 103:3 anasema akukomboa, akusamee maovu yako yote. Jambo la pili lilomfanya Yesu afe msalabani ni laana ya magonjwa. Isaya 53 mstari wa 4 na 5 anasema hakika ameyachukua masikitiko yetu, amebeba huzuni zetu, kwa kupigwa kwake mimi na wewe tumepona. Yesu amekufa msalabani ili kubatilisha laana ya mauti. Hosea 13:14. Hosea 13:14, nitakukomboa na nguvu za mauti, nitakukomboa na nguvu za kaburi. Kwa wale ambao tuliandikia kufa hatufi tena. Kristo amefufuka, limbuko la walio hai. Kama Yesu alifufuka, na wewe unafufuka. Dada, la nne iliyofanya Yesu afe msalabani ni laana ya umaskini. Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 9.
Biblia inasema kwa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, yeye amefanyika maskini pale msalabani kwa ajili yetu, kafa kwa ajili ya laana ya umaskini. Wale wasomaji wa Biblia mnafahamu Mwanzo 3:24, Adamu alifukuzwa Edeni. Tumezaliwa kwenye hali ya umaskini ili tusiendelee kuwa maskini. Kwa msalaba unashughulikia umaskini. Kwa hiyo usishikilie umaskini kama sehemu ya wokovu. Kama ambavyo hatushikirii dhambi, hatushikirii magonjwa, hatushikirii mauti na umaskini, achana nao. Kwa Bwana anasema yeye anatembea katika njia ya haki, katika mapito ya zamani, ili awarithishe mali. Sasa hapa wanaorithishwa mali ni wale waliowekeza kwake. Kinachotangulia sio mali, kinachotangulia ni kupenda. Kwa kama umpendi hakupendi. Ukimpenda Bwana ukatoa sadaka za ufadhili, yeye atakuonyesha ufadhili wake. Injili ya Luka sura ya 8 mstari wa 2. Na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Majina yao nao ni Mariam aitwaye Magdalene aliyetokwa na pepo 7, na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Susana, na wengine wengi walikuwa wakimhudumia kwa mali zao. Kwa hawa wanawake watatu, Mariam Magdalena, Yohane mkewe Kuza na Susana, Biblia inawataja kwa sababu walifadhili. Tunasoma habari zao, si kwa sababu walitolewa pepo. Walimhudumia Kristo Yesu kwa mali zao. Mithali 8:21, Bwana anataka akupe mali. Dada pokea mali, baba pokea mali, kijana uwe na mali. Hela unazo kwenye pochi hizo, ni hela hiyo. Ibrahim alimiliki mali. Tofautisha hizi hela zinazopita mkononi na mali. Tunaongelea mali, watu wamiliki mali. Mwanzo 13, Ibrahim alimiliki mali. Abraham akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kile alichokuwa nacho, mstari wa kwanza. Na Rutu pamoja naye mpaka kusini, mstari wa pili. Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha, kwa dhahabu. Ibrahimu alikuwa na tajiri sana wa mifugo. Mifugo ni mali. Alikuwa na fedha na dhahabu, madini. Anamiliki fedha, anamiliki dhahabu. Isaka alimiliki mali. Mwanzo 26:12. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki. 13. Na mtu huyu akawa tajiri, akazidi kustawi, hata akawa mkuu sana. Akawa na mali ya kondoo, mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Hao Wafilisti wakamhusudu. Kwa Bwana anapokupa mali, anakupa vitu vinavyoshikika na kumilikika. Kwa ukitaka kumiliki mali, toa mali. Mimi nilipotaka kumiliki, sadaka niliyoanza kutoa, nilitoa nyumba. Wale mnaokumbuka, mnaofahamu, mwaka 2014 nimetoa nyumba pale Mbeya, eneo la Chimara, kwa mzee wetu. Nilijenga nyumba na nikatoa sadaka nyumba milioni 70. Bwana aliponiambia toa mali, aliniambia jenga nyumba hapa, mjengee mtumishi wangu. Wakati natoa ile sadaka, baba yangu mzazi sijamjengea nyumba. Wakati natoa ile sadaka, sina jengo la kanisa, niko kwenye viwanja vya Sabasaba. Lakini nilipomaliza kujenga, nikatoa ile sadaka, kilichotokea nikamjengea baba yangu nyumba kijijini. Nyumba ya baba yangu aliyokuwa anaishi imejengwa mwaka 1952. Kwa sikuwa na upako wa kwenda kuijenga. Lakini nilipomaliza kujenga ile nyumba, nikapata mzigo wa kwenda Kagera kijijini kwetu, nikajenga nyumba ya baba. Nilipomaliza kutoa ile nyumba, tukapata eneo la kujenga kanisa pale Mtongani. Ukawa ndiyo mwisho wa sisi kuhamahama Sabasaba viwanjani.
Kilichosababisha ile safari ya mahangaiko ikome ni sadaka niliyotoa kwa mzee Mwaksiala. Unapotoa mali, Mungu atakupa mali. Nilianza kujenga nyumba ile ikiwa na 700,000. Wala sikuwa na fedha kwenye akaunti, nilikuwa na 700,000 mkononi. Najenga nyumba ile Mbeya mpaka naimaliza. Ukiniuliza nilipata pesa wapi? Hakika wema na ufadhili, si ndio? Kwa watu waliofanya mambo makubwa duniani, si wenye hela nyingi, ni wale waliothubutu wakawekeza sadaka. Nimeweka sadaka ile, Bwana akalifungulia mlango. Ni nani aliyetangulia kunipa ili nimpe? Ni nani anayewekeza kwa Mungu ili Mungu amlipe? Sadaka ya ufadhili ni sadaka ya uwekezaji. Wakati namwambia yule mzee na kujengea nyumba, alicheka sana. Ambia mwanangu, nakushauri usiingie miongoni mwa waongo. Kaka zako na ndugu zako kadha wa kadha wamepita hapa, walisema watajenga hawakurudi. Nikamwambia Mungu, by power by force najenga. Si rahisi sana mtu tu. Bwana Mungu anataka ufunguliwe leo. Unataka fadhili za Bwana ziende na wewe. Umeweka nini kwa Mungu? Tulipotaka kuja hapa, nimeuza nyumba milioni 196. Nikakata milioni 102 nikalipa hapa. Tukapata hii ardhi hii hapa kwa milioni 180. Kinachotangulia, umeweka nini kwa Mungu? Hujaweka, Bwana akufungulie mlango. Vyuma hivi mnakumbuka vimekaa hapa zaidi ya mwaka. Tunaweza kushangilia, tunaweza kushangilia fadhili za Bwana na msaada wa Bwana. Chanzo ni nini? Lazima kuwepo na chanzo. Ni nani aliyetangulia? Mimi nimlipe. Kila hatua tuliyoenda tuliweka sadaka. Wamama hawa wanatoa mali zao. Wamama hawa wanafadhili kazi ya Mungu. Wamama hawa wanawekeza mali zao kwa Yesu. Baadaye tukiwa kwenye hali ya kukwama, Bwana akanisemesha tena nitoe sadaka nyingine. Nilikuwa na gari Land Cruiser nimenunua nina wiki mbili, milioni 60. Akaniambia mpe mtumishi wangu. Kwa nikatoa mali gari ya milioni 60. Kwa hiyo sijaanza na gari, nimeanza Sonyanga, nikauza nyumba, nikatoa na gari. Kwa leo napoona mazingira haya, wengi wanajua Katunzi anawafadhili. Nasema Bwana ndiye mfadhili wangu. Sina mzungu, mimi sijawahi kupewa hela hata dola 100 ya mzungu siijui. Leo tunapotaka Mungu atufadhili, tumeweka nini kwa Mungu? Leo nalalamika watu wa mizimu, watu wanazingirwa na waganga wa kienyeji. Lini umepeleka madhabahu kijijini kwenu kajenga kanisa? Malalamiko bila solution, hakuna majibu. Unapoona kijijini kwenu, unapoona mtaani kwenu baa zinazidi, vigrosari vinazidi, weka kanisa. Unapoona baa zinazidi, vigrosari vinazidi, vidanguro vinazidi, katikati yao weka kanisa. Bwana anasema pigeni kelele msiache. Ezekieli 22:30. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao. Wakina nani? Walevi, wazinzi, washirikina. Atakaye simama mbele zangu mtu na kulitengeneza boma. Boma la Mungu ni kanisa. Lazima uwe na macho ya kuona. Peleka madhabahu kijijini kwenu. Njoo niambie mchungaji, tunaomba tuwekee mchungaji hapa. Lakini unafumba macho, una nyumba 3, nyumba 4, nyumba 5. Kuna askofu mmoja namfahamu ana nyumba zaidi ya 100. Unawekeza mali za duniani, wekeza kwa Mungu. Kwa wewe baba, wewe mama, katika miradi yako na mipango yako, panga kujenga kanisa moja kijijini kwenu. Lakini wengine hamuendi kijijini hapa kwa sababu watu wanaroga sana. Peleka kanisa unakoroga. Wala wewe subiri tuite sisi. Kwa nini usiwaze kijijini heka moja 100,000, heka moja 200,000, unashindwa kujenga? Unajifanya mjanja, umeendelea huko Dar es Salaam wakati watu wanafia dhambini. Uko wapi wewe? Utadaiwa hizo damu za Wapare, hizo damu za Wachaga, hizo damu za Wahaya, hizo damu za Wamasai. Watu wa kabila lako unadaiwa damu. Peleka kanisa, sio mabangaro. Unakuta nyumba vijijini, nyumba nzuri, makanisa yanataka kuangukiana.
Wako wapi watu waliozaliwa makabila yale? Mnachuja mbu, mnameza ngamia, mnataka uponyaji, mnataka mbarikiwe. Mungu anadai damu za watu wenu. Mikono yenu ina damu. Mmeacha vijiji, mmeacha wilaya zenu, mmeacha mikoa yenu, mmekimbilia mjini. Wajanja, wasomi. Nani atakayeokoa zile roho zinafia dhambini? Nani? Isaya anasema ni nani atakayekwenda? Nani atakayekwenda kwenye vijiji? Nani atakayekwenda kwenye wilaya? Nani atakayekwenda ulikozaliwa? Nani atakayekwenda katikati ya waturutumbi? Nani atakayekwenda? Mungu anatafuta mtu atakayekwenda. Isaya 6 mstari wa 8, nani atakayekwenda? Tunataka makanisa yajengwe kila kijiji. Umezaliwa huko. Mimi nimezaliwa kwenye kijiji changu, sasa hivi najenga, niko kwenye renta. Itanisaidia nini niwe askofu halafu kijijini kwangu watu wanafia dhambini? Niko kwenye renta. Sikufundishi usanii na kufundisha practical. Kwa wewe kama unawachukia watu wa nyumbani kwenu, ni mambo yako hayo.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 10 kamili za jioni hadi saa 12 na kuanzia saa 2 kamili za usiku hadi saa 4 ni ibada ya maombi. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana.